Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Bwana, wazungu wanakuambia today is a day, today is a new day to the new life and a new season. Pia leo imekuwa ni moja kati ya siku za muhimu sana kwa waigizaji wote nchini Tanzania, kwani leo ni moja kati ya siku ambazo DSTV Tanzania wameweza kudhamini uzinduzi mpya kabisa wa tamthilia ya Sarafu ambayo imekuwa ikifanyika katika moja kati ya station kubwa zaidi ambazo zimekuwa zikirusha matangazo nchini Tanzania, yaani DSTV, lakini pia imekuwa ikikusanya karibia masuperstar wote kutokea hapa nchini Tanzania. Leo wakiwa kwenye moja kati ya hoteli kubwa zaidi ambazo zinapatikana jijini Dar es Salaam, unaambiwa mastaa wote wa Bongo Movie, mastaa kutokea kwenye vituo vya radio, mastaa kutokea kwenye ukanda wa burudani ya mziki nchini Tanzania, wote wamesogezana ili kuweza kujipatia mashughuli yote, yani ma-event yote, moment zote ambazo zitakuwa zinafanyika kwenye uzinduzi huu wa msimu mpya wa Sarafu nchini Tanzania. Ifuatayo ni listi kwa njia ya picha ya mastaa ambao wamepata airtime ya kuweza kujumuika na mastaa wengine kwenye uzinduzi huu wa filamu ambao utakuwa unaenda kwa njia ya kipindi cha tamthilia ambacho kinafahamika kama tamthilia ya Sarafu. Msanii ambaye atajumuika atakuwepo Pierre, yani moja kati ya wachekeshaji wakubwa zaidi nchini Tanzania. Atakuwepo Hemedi PhD, mmoja kati ya waigizaji wakongwe na wa zamani sana nchini Tanzania. Nimebahatika pia kumwona mmoja kati ya watangazaji wakubwa nchini Tanzania, Lily Ommy, atakuwa ni mmoja kati ya watu ambao watajumuika pia kwenye uzinduzi huu wa tamthilia mpya nchini Tanzania. Lakini pia atakuwepo mmoja kati ya waigizaji wakubwa zaidi na washereheshaji nchini Tanzania, namzungumzia MC Pilipili, atakuwa ni miongoni mwa watu ambao watapata airtime ya kuweza kufika eneo la tukio. Yupo The Big Boss Majizo, amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kufika eneo la tukio na tayari ameshajipanga kuona ni nini ambacho kitakuwa kinaendelea. Lakini pia zipo bendi nyingi, kwa mfano Ifakara Band tayari imeshatua eneo la tukio na tunategemea kwamba itakuwa ina perform. Lakini pia masuperstar wengine ambao wamepata airtime ya kuweza kufika eneo la tukio ni wale wote ambao wanajihusisha na masuala ya uigizaji nchini Tanzania. Mimi nimepanga kuhakikisha kwamba kuna story ambayo inakupita, lakini right now naomba nikusogezee matukio kwa njia ya picha ili uweze kuona ni kwa namna gani ambavyo mambo yako yanaendelea.
Usisahau kusubscribe, kulike na